Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako habibi?
Wallahi namshukuru Mungu.
E bwana Mtasha, leo kabla ya yote kwanza akhi ni kusifie, umependeza sana.
Naam. Nashukuru sana.
Unaweza kuniambia kuanzia juu mpaka chini imegharimu kiasi gani?
Nimegharimu kama 150,000 hivi.
Mashaallah.
150,000.
150,000.
Naam.
Lakini kama ni ghali fulani kidogo hivi,
Inabidi iwe ghali kulingana na wadhifa nilokuwa nao.
au kwa kuwa ni leo siku ya adhimu kabisa, watu wapendeze, wafurahi.
Ni kawaida yangu mimi.
Sasa
Kila Idi lazima nivae kitu kipya na kitu cha ghali.
sahihi.
Ni kawaida yangu.
Tukiachana na hayo, leo tumekuona pia umeweza kuhudhuria katika tamasha hili la Baitul Halali, lakini bila shaka ingawa pia una crew yako ya Mtasha, lakini wewe ni miongoni pia mwa partners wa karibu sana wa Bwana Saidi Musa almaarufu kama Huraira. Ujio wako kama huu leo umekuja kuperform ama umekuja tu kumpa tafu ndugu yetu?
Alo, nimekuja kumpa tafu ndugu yetu kwa sababu kidogo siko vizuri kiafya, kifua kinanisumbua.
Sasa pole sana.
Kwa hiyo nilimwambia kwamba bwana, sitoweza kufanya jambo lolote, lakini tutakuwa pamoja katika hilo jambo.
Inshallah.
Hivyo.
Jana kumekuwa na tamasha la ndugu yetu pale Naslim lilifanyika pale Al-Haramaini, na pia leo kuna matamasha mawili yanafanyika hapa, tamasha la ndugu yetu wa Huraira Classic ambao ni Baitul Halali na tamasha pia la bwana Malaika Classic Madina Event. Tulitarajia pengine Mtasha angeweza kwenda katika tamasha la Madina Event ambapo ni Malaika Classic, ambapo nasemekana kwamba ile sehemu ndio lomtoa Mtasha na ndo asbabu ya kupatikana Mtasha Crew, lakini tumeona kinyume chake, badala yake tunaona kwamba bwana Mtasha amekuja katika tamasha la bwana Huraira. Kunani?
Nimekuja kwa Huraira kwa sababu kaniambia.
Lakini bwana Malaika hajakuambia.
Sijaambiwa, sio malaika tu. Hata watu wake hawajaniambia. Kwa hiyo siwezi nikatoa miguu yangu, fito zangu nikaenda sehemu ambayo sijaalikwa.
Sahihi.
Nikitiwa mwizi itakuwa mtihani. Kwa hiyo siwezi kwenda sehemu ambayo sijaalikwa.
Sawa sawa. Lakini mbali na hapo wewe ni kama ni mlezi wako, ni mlezi kwamba amekulea bwana Adamu Malaika, pengine tulitarajia pengine ungeomba fursa ya wewe kwenda naye kushirikiana naye katika majambo.
Ukisema kulea, na imani naweza nikasema bwana Kabuma unakosea.
Sawa sawa.
Mimi hajanilea yule bwana, ila tu tulikuwa mapati na kwa ajili ya kuendeleza majambo. Lakini kusikulea kwanza naomba ulitoe hilo swala. Hajanilea kwa sababu hakuna kitu alichonipa toka azaliwe.
Lakini hiyo ni sababu ya wewe kuanzisha crew.
Hapana, sio sababu ya mimi kuanzisha crew. Yeye kwa sababu hata ile crew yake yenyewe Malaika Classic imeanzishwa baada ya mimi kuingia pale.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ukisema yeye sababu ya kuanzishwa crew bado unakosea. Inaweza kaza mimi ndo nikawa sababu, kwa sababu mimi ndo first nilimtafuta yeye. Kwa hiyo yeye nilivyomtafuta ndo tukaunda Malaika Classic. Na mimi nikatoka Malaika Classic nikaja nikaunda Mtasha Crew. Kwa hiyo inawezekana mimi ndo nikawa ni mchezeshaji pale namba 6. Mimi ndo nilimtafuta ndo tumeunda Mtasha Crew, tumeunda Malaika Classic na nikatoka tena nikaunda Mtasha Crew.
Katika moja ya interview zetu ambazo tulifanyia bwana Malaika alisema kwamba wewe ulimtafuta mnamo kama 2019 na ukajaribu kujielezea kwamba kaka, mimi ni msanii na nini, nataka nionekane hivi na hivi, kwa maana wakati huo unavyomuomba tayari Malaika Classic ilikuwa tayari ishaundika. Sasa leo katika maelezo yako unazungumza kwamba unasema mliungana ndipo mkaunda kitu cha Malaika Classic. Hii ipo vipi kidogo?
Ndio hivyo nakwambia mimi, kwa sababu mimi kweli nilimtafuta Adamu.
Sawa sawa.
Sipingi hilo. 2019 baada ya kutoa albamu yangu nikamwambia bwana Adamu, kwa sababu nilikuwa simjui Adamu.
Kwa maana hapo before, kabla kujiunga naye, kwa tayari mwenyewe anajitegemea katika kazi za kaswida.
Mimi nishatoa albamu.
Sawa sawa.
Nilikuwa nishatoa albamu na nikamwambia mimi nimetoa albamu, kwa hiyo nahitaji tuwepo wote katika hilo tamasha kwa sababu mimi ndo naanza.
Sawa sawa.
Akaniambia ina sababu ndo kusapotiana. Akaniambia basi tutaitana. Kwa tukaitana kwenye vikao, tukakutana na watu wengi wakina Muhsini wengi tukakutana. Tulikuwa haijaanzishwa Malaika Classic. Imekuja kuanzishwa Malaika Classic ilikuwa kabla ya safari. Jamani, tuanzisheni Malaika Classic, hiyo ni crew. Akasema sawa.
Alitoa wazo ni nani?
Wazo tulilitoa wote.
Sawa sawa.
Tulikaa wote chini kwa sababu ndo crew, yeye ndo, kwa sababu bana yeye ndo mwenyewe hapa. Basi ni vizuri tukatumia jina lako Malaika Classic.
Classic.
Baada ya kuitoa Malaika Classic akasema ngoja twende Tanga, tukirudi tutaliandaa. Na kwa tumeenda Tanga tumerudi, Tumeliandaa.
Sawa sawa.
Tumeliandaa hadi tukateuana viongozi. Kwa hiyo iko hivyo yani.
Sasa kilichopelekea mpaka mkaamua kidogo wewe ukakaa pending ukaamua kuanzisha jambo lako ni nini hasa?
Mimi napendaga mambo yangu yote yaende yanyooke. Mimi sitaki nikwambie kitu alafu wewe ukanipinga au ukajifanya unakubali alafu baadaye unaliweka pembeni.
Sawa sawa.
Mimi nilikuwa nampa mawazo mengi sana. Mimi nimechelewa kwenye kaswida, lakini mimi nina mawazo mengi na mimi nahuaga natumia watu wengi pembeni kunishauri. Wengi tulimshauri bwana fanya hivi fanya hivi, lakini akaona. Lakini mwisho wa siku nikaja kuona kwamba yule anaangalia maslahi yake kuliko maslahi ya watu wengine. Kwa hiyo nikaona atakuja atanisumbua. Kwa sababu mimi Mtasha Crew wenyewe sikuianzisha after nini.
Sawa sawa.
Mimi nilitaka Mtasha Crew ilikuwa katika akilini mwangu toka sijaingia Malaika Classic.
Sahihi.
Sema nilikuwa naanzisha Mtasha Crew na kana nani? Ngoja nitafute watu ambao kidogo wako juu wanajulikana, basi niwe nao. Baada hapo mwenyewe nitatoka, nitaanzisha baada ya kupata fans base wangu. Shanifahamu vizuri hapo. Kwa hiyo ndio ilikuwa ni hivyo.
Lakini mmeondoka hamjamuaga, laana inakuja.
Ukisema hatujamuaga hapo inakuwa ni mtihani kidogo.
Sahihi.
Sijajua unataka mtu mwage vipi. Umeshanifahamu vizuri kwa sababu nakuagaje akali hali ya kuwa ulini remove. Umeshanifahamu vizuri.
Sawa sawa.
Ulini remove baada ya kutoka. Tena nakumbuka natoa kasuda yangu ya lengo ilikuwa ni audio. Kwa sababu ndo nilikuwa naanza nika type cover, nitengeneza mwenyewe cover sababu ndo unajua bwana mwenyewe nika edit cover ile fresh, nikamtumia Omari, Omari akaanza kuipost, akaiponda sana, akavaa nguo kama madarueshi kama nini, kama mnaanda miazara. Mimi bana kusikia vile nikaona huyu jamaa mbona ananifuata fuata wakati mimi sina mpango naye. Mimi nikamwendea hewani akupokea simu yangu.
Sawa sawa.
Kuto kupokea simu yangu nikamtumia message, nikamwambia usipokee hiyo simu yangu. Lakini siku tukikutana tutaonana mimi na wewe, tutajuana tunafanyaje.
Inshallah.
Yule bwana alichokifanya akanitafuta. Kunitafuta, oh sikiza Mtasha, sijui mimi na wewe tunaandaa kitu kimoja, sijui na maneno kibao hapo wenyewe kwa Mtasha Crew kuna watu wanafiki wanakuzunguka. Mimi nikamwambia ili la unafiki silitaki, kwani umeiponda kava yangu?
Sahihi.
Mimi sija kukuponda toka hata siku moja. Oh sijui Mtasha tusifanye hivyo, maneno kibao. Lakini kumbe baada hapo akaingia kwenye group lao akaniremove. Unataka nikuage vipi hapo? Na kati ulinitoa kabla kukuaga.
Sahihi.
Wewe uliniremove. Mimi sijakwambia nimetoka.
Sawa sawa.
Wewe umeniremove moja kwa moja. Ushanifahamu vizuri? Mimi nikaona yote ni kwa sababu sisi wote tuko katika tasnia. Mimi nimeanzisha Mtasha Crew, sijagombana na wewe. Ila wewe kwa sababu nimetoka umeamua kuniponda sasa. Sasa mimi kuniponda na mimi nimekutafuta. Unanipigia simu unaanza kunielezea maelezo mengi. Umeona hana hata msingi. Alafu baadaye umeniremove kwenye group. Umeona? Alafu nataka ujaaga nitakupa laza, nipa lazi. Una nini unipe lazi?
Bwana brother, najua una mengi sana ya kuzungumza, lakini inshallah kwa leo ningependa tuishie hapa.
Naam.
Lakini yote kwa yote nipende nikutakie Eid Mubarak.
Inshallah, nashukuru sana. Allah abariki.
Shukrani sana.
Asante.